Asubuhi msikilizaji, karibu katika kipindi cha Yaliyojiri kutoka Radio Kwizera FM inayotangaza kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Ndani ya kipindi hiki utasikiliza matukio mbalimbali yanayojiri katika jamii yetu, kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Na miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi hii ni pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari Kanyeranyere Kyebitembe wilayani Muleba mkoani Geita mkoani Kagera wameomba serikali na wadau wa maendeleo kufuata sheria ya mtoto dhidi ya ukatili. Na Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu Dodoma jana imeamuru mwanachama wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina kuendelea na mchakato wa kurejesha fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuma ujumbe wako kwa namba ya ujumbe mfupi 0692573615 na maoni yako nitayasoma hapo baadaye. Mimi ni Joyce Hamka. Karibu sana. Tunaanza kipindi chetu tukiwa hapa mkoani Kagera. Wanafunzi wa shule ya sekondari Kanyeranyere Kyebitembe wilayani Muleba mkoani Kagera wameomba serikali na wadau wa maendeleo kufuata sheria ya mtoto dhidi ya ukatili ambao umekuwa tishio kwenye maeneo yao na kusababisha baadhi yao kushindwa kufikia malengo yao. Mwanahabari wetu Shafiru Yusuf Athman anatujuza zaidi.
Wanafunzi hao wamesema kuwa mazingira salama, upendo na ulinzi kutoka kwa wazazi na walezi ni nguzo muhimu kwa ukuaji bora wa mtoto.
Uwepo wa ukatili wa kijinsia unawaathiri wanafunzi pale mwanafunzi anakuwa na ndoto zake kuwa anataka asome awe kama daktari, awe mwalimu, lakini akifanyiwa ukatili wa kijinsia malengo yanakatika pale pale, kwa hiyo anakosa namna ya kuendelea.
Ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi unarudisha taaluma nyuma, hasa pale wazazi wanapowafanyia ukatili wanafunzi. Mtoto ni mlemavu, eti hairuhusiwi kwenda shule. Hapo anakuwa anamfanyia ukatili ambapo anasababisha mtoto asiweze kufikia malengo yake na ndoto yake inakuwa imeishia pale pale.
Je, wazazi wao wanamlindaje mtoto kwenye maeneo yao?
Mtu unaweza kaona kwamba labda mtoto wa kike siwezi kumpeleka shuleni kwa sababu naenda kuolewa, mwisho wa siku mimi kama mzazi nipokee mahali. Kwa hiyo hiyo na sasa ilikuwa inapelekea, kwa sababu wazazi kama wazazi walikuwa bado hawajapata elimu na uelewa wa kutosha.
Kwa sisi na sisi wazazi tujitahidi sana kuwa makini kuangalia watoto wetu. Serikali kwa ajili ya kudhibiti hivyo vitendo, kwa sababu saa nyingine watu wanatoa ripoti lakini hazifuatiliwi. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali itakapotolewa taarifa kwa mtu anayefanya kitendo kama hicho, hatua kali ichukuliwe ili kuwafunza na wale wengine ambao watakuwa na mpango wa kufanya kitu hicho wasifanye.
Naye afisa miradi ya ulinzi ya mtoto kutoka shirika kwa wazee Bi Ave Constantini amesema tayari wameanzisha kamati ya kutoa elimu kwa wazazi na walezi ngazi ya vijiji kwa lengo la kulinda mtoto ili kuhakikisha na kuwa na ustawi na makuzi bora.
Kamati sasa wanapopata hayo mafunzo wanaenda kusaidia katika utatuzi wa baadhi ya changamoto zinazowakumba watoto. Unakuta wanaletewa kesi tofauti tofauti. Kwa mfano, wiki hii tumepokea kesi ya mtoto ambaye amebakwa, mtoto mwenye umri wa miaka 14, lakini unakuta jamii sasa inalifumbia macho na inasema fulani atasema, fulani atasema. Kwa hiyo kupitia hiyo fulani atasema, fulani atasema, unakuta shida inaendelea kuwa kubwa.
Mkuu wa dawati la jinsia la jeshi la polisi wilayani hapa, Inspekta Diana Mwakaronge amewataka wananchi kuripoti matukio ya ukatili ili aweze kuchukuliwa hatua za haraka.
Baada ya kuanzisha hili dawati la jinsia, lilianzishwa mahususi kwa ajili ya kudili na kesi za ukatili hususani watoto, japo kwa sasa hivi ukatili umeenda zaidi na wanaume wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Hivyo sisi kama jeshi la polisi tuko pale kwa ajili ya kushughulikia makosa yote ya ukatili dhidi ya watoto, wanawake, hata wanaume.
Kutoka hapa wilayani Muleba mkoani Kagera, mimi Shafi Yusuf Asman, wa Kwizera FM.
Tunatoka mkoani hapa na sasa ni mkoani Shinyanga ambapo tunafahamishwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi Ludovick Nduhiye amesema kuwa kukamilika kwa kiwanja cha ndege cha Shinyanga kutafungua mkoa wa Shinyanga na maeneo ya jirani kiuchumi na kibiashara. Mwanahabari wetu Amos John anatuhabarisha zaidi.
Awali akitoa taarifa ya ujenzi wa uwanja huo wa ndege, meneja wakala wa barabara mkoa wa Shinyanga Mhandisi Samuel Mwambungu amesema kuwa tayari mradi huo umefikia asilimia 87 huku baadhi ya kazi zikiwa zimekamilika.
Maendeleo ya kazi ni uwanja umeshakamilika, jengo liko asilimia za mwisho za ukamilishaji, barabara ya kuingia na kutoka imeshakamilika na maegesho yake yameshakamilika na fence imeshakamilika. Kwa ujumla tuna asilimia 87.2, lakini utaona pale kuna cash flow, mkandarasi hajapata changamoto ya malipo kwa sababu ameendelea kulipwa, na mpaka saizi kuna bilioni kama 32.9 ambazo tayari mkandarasi ameshalipwa, kwa hakuna changamoto yote ya malipo.
Ludovick Nduhiye ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa kiwanja cha ndege Ibadakuli, amesema kuwa kiwanja hicho kinatarajiwa kuanza kutumika mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo amesisitiza mkandarasi kuongeza kasi ili aweze kukamilisha ujenzi wa uwanja huo kwa wakati.
Uwanja utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa Shinyanga na mikoa ya jirani na wilaya za Kahama, wapi wengi watatumia uwanja. Kwa hiyo itakuwa ni kichocheo cha shughuli za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo niwasisitize muhakikishe kwa kweli tunakamilisha uwanja huu kwa wakati. Ndege kuanza kuja kutua hapa na kupata huduma nzuri bora za shirika la ndege la Tanzania, ambayo serikali imeendelea kuongeza ndege na ina mipango ya kuongeza ndege zaidi. Na kadri mahitaji yatakavyokuwa makubwa, serikali yenu ni sikivu itaendelea kuangalia uwezekano hata wa kupanua runway.
Naye meneja wa uwanja huo Bwana Rugano Mwinuka amesema kuwa tayari wamejipanga kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga na maeneo jirani, wakiwemo wachimbaji, wafugaji na wakulima ambao wengi wao wamekuwa wakipata changamoto za kusafiri umbali mrefu kwenda jiji la Mwanza kutafuta huduma ya usafiri wa ndege.
Ni usafiri ambao ni wa uhakika na wa haraka, kwa hiyo ni kichocheo cha uchumi. Kwa hiyo tupo tayari kuwahudumia wachimbaji, wakulima, wafanyabiashara na wananchi wote wa Shinyanga.
Kwa upande wake, meneja ujenzi wa mradi huo kutoka kampuni ya Chiko Bwana Shinyanyi amesema kuwa wako katika hatua za mwisho za kukamilisha mradi huo, ambapo zimesalia kazi chache ambazo ni za umaliziaji wa jengo la abiria, mifumo na miundombinu mbalimbali katika uwanja huo ili uanze kutumika.
So now we are in the end of the completion date. So
Tuko mwishoni kukamilisha mradi huu kama unavyoona. Zimebaki kazi chache. Naamini mwishoni mwa mwaka huu ujenzi wa jengo la abiria na kuweka mifumo na miundombinu yote utakuwa umekamilika.
works for the terminal building, including the door installation.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Amos John wa Radio Kwizera FM.
Na sasa msikilizaji, tunahitimisha kipindi chetu kwa kujielekeza huko jijini Dodoma ambako Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu Dodoma jana imeamuru mwanachama wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina kuendelea na mchakato wa kurejesha fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuzuiliwa na Tume Huru ya Uchaguzi ya INEC Agosti 27 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi ya uamuzi huo.
Tunakumbuka kwamba waleta maombi wamesema afua kuu au kipaumbele ni ile ya kufungua mchakato ili kumruhusu mleta maombi wa pili kuwasilisha fomu zake. Baada ya kuzingatia afua zote zilizoombwa kwenye originating summons katika mazingira ya kesi hii na kwa kuzingatia maoni yetu kwamba haki ya waleta maombi ya kusikilizwa ilikuwa imekiukwa, hivyo tunakubali kutoa afua zifuatavyo au zifuatazo au tunasema yafuatayo. Moja, chini ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni chombo huru na hakiwajibiki kufata amri ya mtu yoyote au ya taasisi yote ya serikali ikiwemo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tamko hili tumeitoa ikiwa ni ombi kwenye hati ya madai, hati ya maombi, na kwa kuzingatia kwamba hii ndio msimamo wa sheria kwamba tume hii ni tume huru. Pili, tunatamka kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya uamuzi ambao umewaathiri waleta maombi. Tatu, tunatamka kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iliwanyima waleta maombi fursa ya kuwasikiliza na kwamba barua ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni kinyume cha katiba na haina nguvu yoyote ya kisheria. Labda niseme kwa Kiingereza, therefore unconstitutional, void and of no effect. Sasa baada ya kusema hayo, baada ya kutamka hivyo, tunaona kwamba kutokana na ombi la waleta maombi la kwamba mahakama itamke tamko lolote ambalo itaona nafaa, tunadhani kwamba kuna consequential order ya kumake, na hivyo tunasema kutokana na tamko hilo waleta maombi wapewe fursa Immediately, kwa maana ya haraka iwezekanavyo, ya kuwasilisha fomu za mleta maombi wa pili na mchakato wa kuzipokea uendelee pale ulipoishia tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2025. Tunasema pia kwamba kwa kuwa shauri hili limeletwa kwa lengo la kutukuza ukuu wa katiba na sheria za nchi, lakini pia kupigania haki au kuongeza maarifa katika elimu ya haki za binadamu, na hii ni kama ilivyokuwa coined kwenye ombi la waleta maombi, gharama zitabebwa na kila upande. Kuhusu hoja au ombi la kutaka amri ya kulipwa general damages ya shilingi milioni 100 kwa waleta maombi, tunadhani kwamba kwa mazingira ya kesi hii amri hii sio mahala pake, yani it's not fit case. Kwa hiyo tunaikataa hii ya kutoa amri hiyo. Sasa kwa muktadha huo, maombi haya yamekubaliwa kwa kiwango tulichokionyesha, na huo ndio uamuzi wa mahakama hii. Ambao hawataridhika wana haki ya kupinga mahakama ya rufaa kama wataona wanataka kufanya hivyo. Asanteni.
Na sasa msikilizaji, ni wasaa wa kutupia jicho kwenye nambari ya ujumbe mfupi ya 0692573615, tuone ni kipi ambacho umekiandika huko. Nikianza na huyu anaitwa Levelian Wilson Rusizira kutokea Jururigwa Ngara. Serikali na wadau wa maendeleo wanapaswa kuwasaidia watoto dhidi ya ukatili wa kijinsia ili ndoto zao zitimie. Na huyu hapa anaitwa Manboy kutokea Luhembe Ngara, anasema du, kweli leo. Haya bwana, asante. Samuel Manisha kutokea katika kitongoji cha Kageze, kijiji cha Kasana Kibondo, hongera kwa kupeleka fomu ya kugombea urais, wafuate utaratibu. Lazaro Cleophas maarufu kama Sox umesema kwamba Watanzania siku za uchaguzi zinazidi kuyoyoma, tuje tuchague kiongozi bora. Haya. Dishon London Dishon kutokea Mugoma Ngara umesema sisi wazazi ama walezi tuwe tochi dhidi ya watoto kwa kudhibiti ukatili. Lugemarila Bartazal wa Kikoni Kyebi Tembengote Muleba umesema ni vema atakayebainika akifanya vitendo vya ukatili achukuliwe hatua kali za kisheria ili iwe fundisho kwa wengine, maana wamezidi. Jonas Thomas Wangara umesema unapatikana Bukoba na tupata vizuri, asante. Na tuombe Matayo kutokea Kukayanga umesema Radio Kwizera, hakika Mungu ibariki Radio Kwizera kwa kutujuza habari mbalimbali. Mahakama imetenda haki juu ya kesi ya Luhaga Mpina kwani msajili aliingilia mambo ya ndani ya chama, hivyo Mpina unamtakia mapambano mema katika kusaka urais. Mwenyezi Mungu mtie nguvu huyu mgombea azunguke katika kusaka urais bila changamoto zozote. Unaitwa Amos Kasenga ukiwa Isanagongo Busangi Msalala. Na kufikia hapo kipindi cha Yaliyojiri kimefikia tamati. Usikose kusikiliza kipindi hiki kuanzia saa 3:30 usiku na marudio yake ni hapo kesho saa 1 asubuhi. Na nikujuze tu machache tuliyokuwa nayo asubuhi hii. Wanafunzi wa shule ya sekondari Kanyeranyere Kyebitembe mkoani Kagera wameomba serikali na wadau wa maendeleo kufuata sheria dhidi ya ukatili. Kwa niaba ya wote waliosikika, mwandaji wa kipindi ni Albert Andrew Kavano, mimi ni Joyce Hamka. Endelea kusikiliza Asubuhi Njema.